Nimekutana na Johari. Johari, mambo?
Safi hali.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, mimi nimeanza kukuona ni mdogo sana lakini hauzeeki. Siri ya wewe kutokuzeeka ni nini?
Cha kwanza siri ya kutokuzeeka ni mtu unajitunza tu. Ukijitunza vizuri basi lazima uwe na afya nzuri na uwezo usizeeke. Yeah.
Moja kati ya watoto wa kike ambao walitunukiwa tuzo ya mwigizaji bora. Kwa hivi ilikuwa ni mwaka huu au ni mwaka gani?
Mwaka huu nilitunukiwa siku ya mama duniani na siku ya mwanamke.
Kutoka wapi ilikuwa?
Nilitumikia tuzo kwa sababu ni mwanamke ambaye nimefanya kazi yangu katika kipindi kirefu. Nadhani hata wewe mwenyewe hapo umesema mmeniona toka mdogo wa huko mdogo mpaka sasa hivi, lakini bado naona nafanya kazi yangu ile ile, naifanya kwa heshima, kwa weledi yote na kuheshimu kazi yangu. Kwa hiyo nilipewa tuzo ya heshima ili kuweza kuinspire watu wengine walioingia kwenye sanaa na wenyewe waone kwamba hii sanaa lazima uheshimu kazi yako ili watu pia wakuheshimu.
Kwa hiyo inaongea nini kwenye maisha yako ukiwa kama mwigizaji?
Inaongea kwamba kuna watu wengi ambao wako pembeni yangu wanakubali kazi yangu, wanaheshimu kazi zangu nazozifanya na wananiheshimu mimi pia kwa sababu nimeweza kujiheshimu kwa kipindi chote hicho.
Mpaka leo sijawahi kusikia Johari kaolewa. Shida nini?
Shida ni mipango ya Mungu tu, lakini itakapofikia nitaweza kuolewa.
Ila kuna wauni tayari wameshaanza kuja kuja.
Sasa hivyo aga vinafikiaga kutangazwa vikiwa mwisho.
Speaking of kazi zako, sasa hivi kwenye tasnia ya uigizaji kumegubikwa kama na wingu fulani hivi la movie kutokufanya vizuri. Sasa hivi watu tunaona wanaanza kufanya tamthilia. Mliona nini? Mmeona nini kwenye single movies mpaka kuingia kwenye tamthilia?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba vyote ni uigizaji, kwa sababu tamthilia na movie vyote ni vitu vile vile, kwamba tunabadilisha tu kwamba tunafanya hiki tunafanya kile. Na naweza nikasema kwamba mimi mwenyewe katika maisha yangu wakati naanza sanaa, kilichoweza kunitambulisha mwanzoni kabisa ilikuwa ni tamthilia. Kwa hiyo movie zilikuja baadaye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tasnia yetu inakuwa na inaenda vizuri mpaka hapa tulipofikia.
Is it true kwamba sasa hivi pesa ndio inawafanya watu, pesa na umaarufu inawafanya watu waingie kwenye movies tofauti na zamani ambapo walikuwa wanaangalia talent?
Inategemea, kwa sababu kuna wengine wasanii wamevamia fani na kuna wasanii wengine ambao ni kazi yao, wanaamini kwamba mimi hata nikikaa miaka nenda rudi, tasnia ni kazi yangu, siji kwa sababu ya kutafuta hela tu na siji kwa sababu eti ya kutafuta umaarufu. No, anakuja kwa sababu ya kufanya ni talenti yake. Lakini pia naweza nikasema kwa sasa hivi maisha yameshabadilika, sanaa ni kazi, na hiki tunachokifanya sasa hivi tuko kazini, yani muda wowote. Yeah.
Johari, nataka kufahamu kwako kwamba kuna ukweli kiasi gani kati ya single movie na hizi tamthilia, kipi ambacho unaona kwako kinalipa zaidi?
Cha kwanza kinachotufanya sana tung'ang'anie kwenye tamthilia ni kuhusiana na Pirates, kwa sababu ukitoa kazi hata leo unaikuta mtu mwingine ameenda kuduplicate tu kijingajinga nini. Kwa hiyo tunatoa, ndio filamu zipo zinatolewa, lakini zinawekwa sana online. Lakini pia tunachofanya sasa hivi zaidi ni kuonyesha hizi tamthilia, kwa sababu kuna vitu tunavihitaji kutokana na hizi tamthilia, si ndio? Na pia inakuwa ni ngumu mtu kuweza kurekodi, kuweza kuiba kazi zetu, kwa sababu bado hatujapata ule usimamizi mkubwa sana wa kazi zetu. Kwa hiyo tukipata usimamizi mkubwa, basi sidhani kama tutaweza kuendelea na vitu. Tutakuwa tunachanganya vyote, lakini bado tuko kote kote, kwenye filamu tupo na kwenye tamthilia tupo.
Okay, unahisi huu ujio wa tamthilia nyingi hapa Bongo unakuza industry yenu ya Bongo Movie au labda kuna namna ambavyo kama Bongo Movie inazidi kukua labda sasa hivi?
Cha kwanza katika tamthilia tunakuza, kwa sababu wasanii wengi wanaocheza kwenye tamthilia, tamthilia ni kitu cha endelevu, hakichezi kikaishia kwa hapo. Kwa hiyo hata kama msanii kuna sehemu alikosea, alifanya vibaya, anaweza akaendelea vizuri na akafanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani ujio wa hizi tamthilia umekuza sana.
Sawa sawa, Johari, tunaona sasa hivi mmeamua kurudi tena wakongwe, na tumeona katika tamthilia ambayo wewe upo kuna Dr. Cheni, kuna kina Swebe Santana, ni watu ambao ulifanya nao kazi way back. Je, umejifunza nini toka umeanza tena kurudi nao upya, au umeona mabadiliko gani kwao?
Kwanza cha kwanza nimefurahi sana kuona wasanii ambao nilifanya nao kazi zamani sana tumerudi pia. Kikubwa cha kurudi ni kwamba sanaa imevamiwa. Kuna wasanii wengine wamekuja ili mradi tu kwenye sanaa na kuna wasanii wapo. Sasa kwa lugha nyingine naweza nikasema wenye kazi zetu tumerudi kazini. Yeah.
Umezungumzia swala la sanaa kuvamiwa, ina maana kuna watu ambao wamekuja kuivamia karia yenu na unahisi kwamba hawafanyi vizuri?
Yeah, kuna baadhi hawafanyi vizuri na kuna baadhi wanafanya vizuri. Kwa sababu unajua kama mtu hajawahi kufanya mazoezi, anaingia tu location, anapewa script, hajawahi kuigiza, hana, sio talent yake, mnafosiana tu mradi aigize kwa sababu sio ni nani hivi ni nani, umenielewa?
Kwa hiyo hiyo inakuwaga mbaya sana, lakini ukiangalia msanii ambaye amepita kwenye makundi, msanii ambaye anaijua sanaa kiundani, ana uchungu na sanaa, hiyo ndio inayotakiwa kufanyika.
Tunaona nyinyi mlipita Kaole na ndo tukaanza kuwajulia huko. Sasa hivi kuna wasanii wanatoka tu from nowhere na tunamuona labda alikuwa mwanamuziki na tunamuona labda kwenye tamthilia. Wewe kwako hii unaizungumzia vipi?
Kuna mtu mwingine ana vipaji viwili, lakini kuna mtu mwingine ana kipaji kimoja, lakini ana force kuingia na huku ili aweze kukuza zaidi jina. Mimi nashauri jamani, kwa kifupi, msanii anayejua ana talent kabisa, anaweza afanye. Asiyeweza, mimi naombeni tutoe mashabiki, sio lazima utoe waigizaji.
Swali la mwisho.
Sawa. Poa, ni aje?
Uko poa kabisa.
Kabisa.
Trans, swali la kwanza ambalo nataka nikuulize, Ronza alikuwa ni msanii wako ambaye baadaye ikaja ikasemekana yuko chini ya Shilole, ambaye kwa sasa hivi tena ametoka kwa Shilole amekuja kwako. Hivi ni vitu gani ambavyo unaona alikosa kule kwa Shilole akarudi akaja kwako?
Alikuwa hajawahi kutoka, ila alienda kule kuongeza vitu zaidi, lakini alikuwa hajawahi kutoka.
Juzi Je Mafufu aliposti akasema alimposti Ray na akamwambia kwamba akaandika caption ndefu sana pale kwamba akuoe, aache masuala ya kusema kwamba kuzalia afu baadaye tena ili aje akuoe. Hii imekaaje kwako? Wewe ulichukuliaje?
Jamani, Jimafumu si yupo hapa. Nadhani swali lingerudi kwake, lakini sijui amefikiria nini. Mi nashukuru sababu ni mtoto wa kike amenifikiria, labda kuna vitu umefikiria, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu cha halali kabisa, kwa hiyo kwangu mimi sio kibaya.
Wewe ni mkongwe kidogo kwa muda mrefu kwenye game la Bongo Movie. Sasa hivi zimekuwa kuna series nyingi sana ambazo zinakuja mpaka sasa hivi zinafanywa tunaziona. Unafikiri labda hizi series ambazo zinakuja sasa hivi zinakuza industry ya Bongo Movie au labda kuna namna fulani ambayo inafanya Bongo Movie inakuwa?
Yes, kwa sababu pia kama mlivyoona hapo ndani nimeona wakongwe. Ni idea nzuri kwa sababu series yangu ya Playboy ile mimi nilianza kurudisha hicho kitu, kuwazindua watu, jamani, kama tumewasahau watu ambao walikuwa ni mashabiki zetu. So ni kitu kizuri sana. Mi nimekipenda idea. Nadhani zote kila series ambayo nimeiona huko ndani ina utamu wake. Ya, kwa hiyo nawapongeza sana maproducer, wasanii wameperform vizuri. Yes.
Ukiwa kama mkongwe wa kwenye Bongo Movie, kuna tetesi kwamba madirector wa Bongo Movie huwa wanatafuta wadada wazuri sana ndio wanaweka. Hivi ina ukweli kiasi gani?
Sijui hilo mngeweza kuwauliza nani? Madirector wenyewe labda, sijui, kwa sababu mimi pia ni producer, lakini mimi naangalia uhusika wa character ya script yangu. Sasa kwenye hilo nadhani ungetafuta mtu wa kiume ukamuuliza ingekuwa vizuri.
Hivi karibuni tumeona kwamba umefungua biashara ya saluni.
Ndio.
Ulipata wazo gani la kufungua biashara ya saluni na kwa nini sio biashara nyingine?
Kipindi cha corona, kwa sababu ya mashabiki wangu, ya, nilikuwa nahitaji kuwa na watu karibu najua, alafu isitoshe mimi ni mama mwenye familia, kwa hiyo pia ni sehemu moja wapo ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu, kukutana nao na pia kuweza kupata riziki kwa ajili ya watoto.
Maneno ya Waswahili wanasema kwamba kwenye saluni za wanawake huwa hakuna redio, wenyewe tu wanakuwa wanapiga sio na kuongea. Vipi pale saluni kwako nimeona kuna vitu vingi sana umeweka. Hii ni umekuja kitofauti kuwathibitishia kwamba watu vile ambavyo wanafikiria sio sivyo na wewe ambavyo inakuwa.
Nipo kwa kitu kimoja tu, ni saluni ya, kwa hiyo entertainment, kuna TV, kuna radio, ni vitu ambavyo hata mteja akiwa anasubiri, anasikiliza, anaangalia, vinamsaidia.
Sasa hivi tunamsimamia Ronze, labda tutegemee hivi karibuni unaweza kufungua lebo yako ambayo utakuwa unasimamia wasanii wengi zaidi.
Hapana, amemwekea tu management ambayo yeye ndo inamfuatilia zaidi kwa sababu mimi niko busy sana.